Yes guys, karibu sana katika channel yako ya Real Media. Ni sehemu sahihi ya wewe kupata taarifa mbalimbali za michezo, burudani, michezo zinapotokea popo kila kona ya dunia. Leo kutakuwa na michezo 8 ya kombe la shirikisho barani Afrika. Michezo hiyo kama unavyoweza kutizama hapo, lakini pia nikukumbushe kwamba kabla ya michezo hii ya leo pia kulikuwa na mchezo mwingine ambao ulichezwa Jumatano kati ya Otoho d'Oyo kutoka kule Congo Kinshasa, BC walicheza na Coton Sport, lakini mechi hii inakukumbusha kwamba ilitakiwa kuchezwa Jumapili, lakini haikuweza kuchezwa baada ya kuahirishwa kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo. Kwa hiyo shirikisho liweza kuhamisha mchezo huu, lakini matokeo yake ni kama vile unavyoweza kuona ilitoka 1-1. Jumapili yake kulikuwa na michezo kadhaa. Michezo hiyo ni kama vile unavyoona, ilikuwa siku ya Jumapili tarehe 20 ambapo Zanaco kutoka Zambia walicheza na Pyramid kutoka Misri, ambapo Pyramid waliweza kushinda mchezo huo 2-0, na baadaye wakacheza pia. Kulikuwa na mchezo mwingine kati ya Al Ittihad walicheza na Orlando Pirates, ambapo Orlando Pirates walipoteza mchezo huo kwa goli 3-2. Lakini mchezo mwingine ambao uliwashangaza watu wengi ni mchezo wa ASEC Mimosas ambao uliweza kumfunga Berkane goli 3-1, ambapo watu walishangazwa na matokeo haya, kwani Berkane ilikuwa inaonekana katika timu bora katika kundi hilo, ambapo katika hilo kundi lao wako Berkane, ASEC Mimosas, US Gendarmerie na Simba. Sasa ASEC Mimosas waliweza kufunga bao 3-1 katika dimba la Benjamin Mkapa na Simba, lakini umeshangaza watu baada ya kumfunga Berkane ambaye aliweza kumfunga US Gendarmerie goli 5-3 kwa unavyoweza kuona. Lakini mchezo mwingine ulikuwa kati ya US Gendarmerie vs Simba ambapo ulitoweza kutoka draw ya 1-1. Mchezo mwingine pia ulikuwepo kati ya Al Masry dhidi ya TP Mazembe ambapo TP Mazembe aliweza kupokea kichapo cha bao 2-0. Lakini mchezo mwingine pia ulikuwepo kati ya Real Tripoli ambao aliweza kumfunga CS Sfaxien bao 2-1. Mchezo wa mwisho katika wiki iliyopita ulikuwepo kati ya J Solar dhidi ya Royal Leopards ambao J Solar aliweza kushinda mchezo huo bao 2-0. Kwa hiyo hiyo ndio michezo ambayo iliweza kuchezwa katika wiki iliyopita, weekend ambayo ilikuwa tarehe 20 Februari, siku ya Jumapili. Sasa ukiachana mchezo hiyo, hebu tutazame mchezo ya leo ambayo itakwenda kuchezwa katika viwanja mbalimbali, nchi mbalimbali katika bara hili la Afrika. Mchezo leo ni Jumapili tarehe 27 Februari. Unaweza kuona TP Mazembe watakutana na Coton Sport, ambapo mchezo huu utakuwa mchezo wa mapema katika Afrika Mashariki na Kati, ambapo utachezwa majira ya saa 10 jioni. Lakini mchezo mwingine utakuwa kati ya Pyramid na CS Sfaxien, ambapo mchezo huu utachezwa majira ya saa 1 kamili katika saa za Afrika Mashariki na Kati. Mchezo mwingine utakuwepo kati ya Al Ittihad watacheza na J Solar. Mchezo huu utachezwa majira ya saa 1 pia katika saa za Afrika Mashariki na Kati. Mchezo mwingine utakuwepo kati ya AC Otoho d'Oyo watacheza na Al Masry majira ya saa 1 na majira ya saa 1 katika saa za Afrika Mashariki na Kati. Mchezo mwingine utakuwepo kati ya US Gendarmerie watacheza na ASEC Mimosas ambao wametoka kumfunga Berkane goli 3-1 na US Gendarmerie ambao wametoka draw ya 1-1 na Simba. Mchezo huu utachezwa majira ya saa 1 saa za Afrika Mashariki na Kati. Mchezo mwingine utakuwepo kati ya Royal Leopard watacheza na Orlando Pirates. Mchezo huu utakuwepo majira ya saa 1 saa za Afrika Mashariki na Kati. Mchezo mwingine utakuwepo kati ya Al Hilal Tripoli watacheza na Zanaco kutoka pale Zambia, Al Ahli Tripoli kutoka Libya. Mchezo huu utakuwepo majira ya saa 4 usiku saa za Afrika Mashariki na Kati. Na mchezo wa mwisho utakuwepo kati ya Simba na Berkane ambao mchezo huu utaangaziwa na mashabiki wengi wa Afrika Mashariki na Kati. Mchezo huu kati ya Simba na RS Berkane, na mchezo huu pia nikukumbushe utakuwa wa mwisho katika mchezo utakuwa wa mwisho katika siku ya leo, lakini pia utakuwa ni mchezo wa tatu kwa timu katika grupu hilo, katika timu hizi zote za zinazoshiriki kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa twende moja kwa moja tuangalie mchezo huu kwa kina kabisa. Tunaweza kuona katika mechi 5 zilizopita hawa Gendarmerie Berkane wao wameweza kushinda michezo miwili, wakitoa sare michezo miwili na wakifungwa mchezo mmoja, wakati Simba wao wakipoteza mchezo mmoja, wakitoa draw mchezo mmoja, wakishinda michezo mitatu. Sasa twende tuone Berkane ni michezo gani ambayo wameweza kushinda na ni michezo gani ambayo wameweza kufungwa.
Moja kwa moja tunaweza kuona michezo yao ya Berkane hii hapa inaonekana. Na Berkane mchezo wa mwisho walicheza FAR Rabat katika kombe lao la nchini Morocco ambapo waliweza kushinda bao 2-1. Kabla ya hapo walicheza na ASEC Mimosas ambapo walikubali kichapo cha magoli 3-1 wakiwa ugenini dhidi ya ASEC Mimosas. Lakini kabla ya hapo walicheza na Olympic Safi katika kombe la nchini kwao, waliweza kukubali kutoka draw ya kutokufungana. Lakini kabla ya hapo walicheza kombe la shirikisho barani Afrika ambapo walimgawia mtu dozi ya mabao 5-3 ya timu ambayo imetoka sare na Simba kutoka Tanzania. Lakini kabla ya hapo waliweza kucheza na Maghreb Fez. Hii ilikuwa ni ligi kuu ya kwao ya mchini Morocco ya Botola Pro. Lakini kabla ya hapo pia Berkane waliweza kumtandika mtu bao 4-1 katika ligi yao na timu hiyo inaitwa Youssoufia Berrechid. Lakini kabla ya hapo waliweza kulazimishwa sare ya goli 1-1 katika ligi yao kuu ya Botola Pro League ya Morocco bao 1-1. Lakini pia waliweza kupigwa bao 1-1 1-0 dhidi ya Rapid Queen Zem. Hizo ndo fixture za Berkane zilizopita. Sasa tuangalie michezo ijayo ya Berkane. Michezo ijayo ya Berkane kama inavyofuatavyo: watacheza na Simba leo majira ya saa 4 katika saa za Afrika Mashariki na Kati, lakini baada ya hapo watacheza mchezo mwingine wa ligi kuu, watacheza na Hassania Agadir. Baada ya Hassania Agadir watakutana tena na Simba katika dimba la Benjamin Mkapa ambalo itakuwa mchezo mgumu sana kwa Berkane, kwani Simba imekuwa si mara kwa mara ikifungwa katika dimba hilo la Benjamin Mkapa. Sasa baada ya hapo pia watacheza na US Gendarmerie ambao wao walitoka draw na Simba, na lakini pia mchezo wa kwanza Berkane aliweza kumfunga Gendarmerie bao 5-3. Sasa watakutana tena, atamfuata Gendarmerie nchini kwake Niger. Lakini mchezo wa mwisho wa Berkane utakuwa kati ya yeye tarehe 3 Aprili watacheza na ASEC Mimosas ambao ASEC Mimosas walimpa kichapo cha kufa mtu Berkane bao 3-1. Sasa tuone kama Berkane ataweza kushinda nyumbani kwake. Hiyo ndio michezo ya Berkane. Baada ya kuona hapo ngoja turejee katika michezo ya Simba pia tuone Simba kakutana na nani. Tuone Simba kakutana nani na nani. Katika michezo ya Simba tujaribu kuona kwa makini michezo yake ambayo ameweza kucheza kama hivi inavyoonekana. Simba mchezo wa mwisho waliocheza na US Gendarmerie katika kombe la shirikisho ambapo aliweza kutoka draw ya 1-1, goli ambalo lilifungwa na mchezaji machachari Bernard Morrison katika dakika za kipindi cha pili. Lakini kabla ya hapo Simba aliweza kucheza na ASEC Mimosas, aliweza kugawa dozi ya bao 3-1 ambapo ASEC Mimosas hao waliweza kugawa dozi pia ya magoli hayo hayo ya 3-1 dhidi ya Berkane. Kabla ya hapo Simba alirejea alicheza ligi kuu ya Tanzania bara ambapo aliweza kumfunga Mbeya Kwanza bao 1-0. Kabla ya hapo pia alimfunga Tanzania Prisons bao 1-0. Lakini kabla ya hapo aliweza kumfunga Kagera Sugar, alifungwa na Kagera Sugar, alitoa draw na Mtibwa, alifungwa na Mbeya City, vile vile aliweza kumfunga Azam FC. Sasa tutizame mechi zijazo za Simba katika makombe na ligi mbalimbali. Mechi zijazo kama unavyoona, Biashara Dodoma atacheza na Berkane nyumbani, kutoka na Berkane atacheza na ASEC Mimosas ugenini, ASEC Mimosas atacheza na Polisi Tanzania, Polisi Tanzania US Gendarmerie, Gendarmerie atacheza na Coast, na Coast atacheza na Yanga, na Yanga na Namungo, na Namungo atacheza na Ruvu Shooting, Ruvu Shooting Kagera, Gold Geita Gold Mine, KMC na Azam FC. Hayo ndio fixtures za Simba zijazo. Kwa sasa tuna cha ziada. Bye bye, ni kuiombea timu ya Simba ambayo inawakilisha Tanzania kuweza kushinda mchezo huu. Asante sana.